Mshike mshike viwanjani usiku huu, Taifa Stars sasa kamili gado kuivaa The Zebras. Simon Msuva ndani ya nyumba, swaga za Uarabuni kuzitambulisha Jumamosi hii.
Muda wote mimi na uwezo wa kufunga.
BMT yapiga hodi TFF, wenyeji wajikingia kifua, macho na masikio ya hamia bodi ya ligi.
Unapata maelekezo ya FIFA sawa, lakini nchi ya mtu.
Na Uganda endelea kupeperusha vyema bendera ya Afrika Mashariki katika soka. Wasaa pekee tunakutana hapa katika viunga hivi vya Mshike Mshike Viwanjani kuangalia basi kwa kina taarifa mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri kwa takriban siku nzima ya leo kuanzia sasa mpaka pale tutakaposema tamati. Nikumbushe tu kwamba ni dakika 30 zenye burudani ya aina yake kimichezo, iwe ni mpira wa miguu, iwe ni tennis, iwe ni boxing ama mchezo wa aina yoyote ile. Lakini hisani kubwa kabisa ni ya Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa Uhai. Maji ni uhai, ujazo mkubwa, bei rahisi, na hivi sasa yako katika muonekano mzuri kabisa. Usiondoke.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni pambano kali la muziki wa dansi Tanzania kati ya Msondo Ngoma Baba la Muzika na mastaa nguli wa muziki wa dansi Tanzania ikijumuisha King Kiki, Hassan Bichuka, Ali Choki, Hussein Jumbe, Adolf Mbinga, Muumini Mwinjuma, Juma Kakele na wengine kibao.
Mpambano ni siku ya Jumamosi tarehe 2 Septemba 2017 pale dimba la Travel 10 Hoteli Magomeni kwa mtonyo wa shilingi 10,000 kwa kawaida na shilingi 20,000 kwa VIP.
Dimba Music Concert 2017, si ya kukosa.
Naam, nikitumai mzima buheri wa afya, nikukaribishe moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani kuanzia sasa mpaka pale tutakapokuwa tukiagana nawe. Langu jina ni Hashim Ibwe, usiondoke. Salum Mayanga sasa ana kila sababu ya kuipa ushindi timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, baada ya wachezaji wake wote kuwasili kambini na kufanya mazoezi kwa pamoja kuelekea katika mchezo wake wa kimataifa wa kirafiki Jumamosi hii dhidi ya Botswana uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simon Happygod Msuva anayekipiga kwenye timu ya Difaa El Jadid ya Morocco mapema hii leo amewasili kukamilisha orodha wachezaji wanaounda kikosi hicho, lakini akawatoa hofu wa Tanzania baada ya kuchelewa kujiunga na Taifa Stars.
Kati yangu, yani tuseme kati ya timu kule klabu na huku kwetu Tanzania. Issue ilikuwa mimi mwanzo nilivyoenda ilikuwa ni mimi visa yangu inaonyesha na kukaa siku 14, lakini ikaonekana nime overstay. Kwa hiyo kawa tatizo hilo ndo limenifanya mpaka mimi niweze kuchelewa. Kwa hiyo lilifanywa kazi, lakini kufanywa kazi huko ndo maana ukaona nimechelewa kufika. Lakini ilikuwa lazima nije. Nimejisikia vizuri kwanza ndo mara yangu ya kwanza kwa kuwa niko nje, yani niko nje ya nchi, kwa hiyo ndo safari yangu ya kwanza kuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimefurahi na nimeungana na wachezaji wenzangu wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu mechi ya kesho kutwa tutafanya vyema.
Simon Happygod Msuva anarejea Tanzania kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na ligi ya Morocco na kuongeza idadi ya wachezaji wa kimataifa wa Tanzania.
Ni hatua kwangu kwa sababu kitu ambacho kiangalia nimeweza kucheza Tanzania misimu minne na kila mchezaji anakuwa anacheza anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo mimi malengo yangu na mimi yametimia, japo bado nina safari ndefu kwa sababu hata pale nilipo pia nahitaji ni fight zaidi ya pale, yani zaidi ya nilivyo fight Tanzania, ni fight zaidi ya hapa pia ni fight kule na niweze tena kusogea sehemu nyingine kwa sababu pale ni karibu na Spain na nchi zingine za jirani pia. Ugumu upo, kuna ugumu naweza nikazungumzia labda katika upangaji wa namba, kwa sababu katika timu unajua lazima mtakuwa kila sehemu mnakuwa mko wawili wawili. Kwa mimi nimefika pale nimeona kuna ugumu kwanza kwa kugombania namba cha kwanza, lakini mimi nashukuru Mungu mwalimu aliweza kuniamini, mechi ya kwanza alinipa na aliweza kunichezesha namba 10. Kwa mimi kwa upande wangu nimeona kitu cha ajabu, lakini pia nikaona mwalimu kama mwalimu Kila mwalimu ana falsafa yake. Yeye alivyoniangalia aliona mimi nina uwezo wa kucheza namba 10 kwa sababu nina uwezo wa kufunga. Kwa amenichezesha na nimeweza kufanya vizuri na nimeweza kufunga mechi karibuni 8 au 9 za kirafiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimefurahi kwanza kucheza ile namba. Pili ni sehemu ambayo muda wote mimi na uwezo wa kufunga. Na ndio maana unaona kila mechi ninayocheza najitahidi kufunga pia na kutengeneza.
Jicho la Simon Msuva limeenda mbali zaidi na sasa anajiona hana muda mrefu wa kucheza nchini Morocco.
Wale mimi nilipokutana nao waliniambia, yani hapa wewe ukicheza kidogo unaondoka, na kucheza kwenyewe kwa aina gani? Jinsi nitakavyoweza kufunga. Wanasema pale mchezaji yoyote ambaye anafunga hakai, yani achukui muda. Kwa hiyo hata kama mimi msimu wa kwanza kama nitaweza kufikisha zaidi ya goli 10 na uwezo wa kuondoka, kwa sababu wale pale wanasema wachezaji wengi sana pale hawakai wakiwa wanafika pale. Tena hasa wageni ambao wanakuja sio wa pale. Wengi wao wageni ndio wanaondoka. Watu wa pale pale waga kama wamelizika na maisha ya pale kwao. Kwa hiyo hawaondoki sana. Mimi Kifaransa sikijui wala Kiarabu sikijui. Kwa hiyo vitu vyote pale nimeanza kuvijua pale pale. Wananisaidia yani kwamba hichi kinamaanisha hivi, hiki kinamaanisha hivi. Kwa hiyo mimi naviclaim vile vitu. Na wanaona kabisa mimi na uwezo wa kushika, kwa sababu hivi tu nimeweza kushika vitu vichache ambavyo wao walivyonielekeza kwamba ukitaka kupokea pasi sijui hivi hivi, maneno madogo madogo tu ya kawaida. Mimi naweza nikasema tu kama salamu, yani salamu unaweza kama kwa mfano asubuhi hivi umekuta hata mchana hata jioni unaweza kuwasalimia, anakuambia yenyewe sbakhel, yani sbakhel maana yake ni kama vile unampa salamu tu, yani kama unamjulia hali. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaitikia.
Kaimu katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao amemwagiza mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Bara Boniface Wambura kuwawajibisha watendaji waliohusika na upangaji wa ratiba ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara msimu 2017-2018. Hatua hiyo imekuja baada ya TFF kuchukizwa na kitendo cha VPL kusimama mara baada tu ya mechi za ufunguzi za msimu huu.
Kumekuwa na changamoto hiyo ya ratiba, kwa sababu wakati wanapanga ratiba kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa wavitilie maanani. Kwa mfano mechi za kimataifa kwa maana zinazohusu timu ya taifa kwenye kalenda ya FIFA, mechi za mashindano ya CAF na FIFA, mashindano ya Mapinduzi, mashindano ya CECAFA. Hivyo vitu vyote, mashindano ya Federation na mashindano mengine yote ambayo ni rasmi, bodi ya ligi wanapaswa kutilia maanani wakati wa kupanga ratiba. Vitu ambavyo kwa msimu huu baada ya kupitia ratiba ya ligi kuu, hata ile iliyofanyiwa marekebisho, bado bodi ya ligi haikutilia maanani vitu vyote hivyo. Na wakati mwingine ratiba imetoka ikiwa inaonyesha mtu anaweza akacheza siku moja, siku ya tatu akacheza mechi nyingine.
Kidao amesema TFF inataraji hadi kufikia Septemba 2 mwaka huu itakuwa na dira ya ratiba mpya ya VPL.
Unda kikosi kazi cha watu wanne kwa ajili ya kupitia ratiba ya ligi kuu, na nimewaambia mpaka tarehe 2 wawe wameshafanyia kazi ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu ili itoke. Ikitoka ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu isibadilike mpaka mwisho wa msimu, labda kwa mambo ambayo tunaamini yapo nje ya uwezo wa kibinadamu. Kwa mfano iwe imenyesha mvua au jambo lolote lile ambalo hatupendezi kwamba lije litokee, ndio ratiba ibadilishwe. Concern yetu kuhusu kuwa na ratiba isiyokuwa na mabadiliko ni jambo kubwa sana kwa taasisi, kwa ligi yenyewe na kwa wadhamini.
Kwa wenyeji wa TFF, Baraza la Michezo Tanzania BMT hii leo limefanya ziara katika ofisi za shirikisho la soka nchini TFF zilizopo Karume jijini Dar es Salaam na kukutana na viongozi wapya wa shirikisho hilo. Mwenzetu Timzo Kalugira amefanya mahojiano na katibu mkuu wa BMT Mohamed Kiganja kujua yapi hasa amesababisha wao kutembelea ofisi za shirikisho hilo.
Moja ni kutaka kukutana na secretariat ya TFF ambao mara nyingi ndio wanatenda kazi za kila siku. Lengo kwanza ni kuwaeleza msimamo wa serikali katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Unajua serikali imetoa maelekezo mengi: kuwahi kazini, kufanya kazi kwa weledi, kwa nidhamu, kuwajali wateja na kadhalika. Sasa unapokuwa na maelekezo ya serikali, na mimi vyama vyote vya michezo kwa mujibu wa sheria viko chini ya baraza, niliwajibika kwenda, na bahati nzuri nimekutana na kamati yao kubwa ambayo ina wakurugenzi.
TFF imekuwa na changamoto nyingi sana, na hasa katika kipindi cha utawala wa Jamal Malinzi. Labda kwa huu utawala mpya ambao umeingia chini ya Wallace Karia, ni jambo gani muhimu ambalo ungetamani waanze nalo?
Sisi kama serikali tungependa kwanza Kuona ndani ya TFF kuna utawala bora, utawala ambao unafuata sheria, unafuata katiba zao, kanuni zao, lakini wasisahau kwamba hii ni nchi. Ukifanya kazi kwa mihimili yote hii, maanake ndio huko kwenye utawala bora, kwamba unapata maelekezo ya FIFA sawa, lakini nchi ya mtu.
Tukitoka hapa nyumbani Tanzania moja kwa moja mpaka Uganda. Mshambuliaji Emmanuel Okwi amefanikiwa kuipandisha Uganda kileleni mwa msimamo wa kundi E baada ya kuipa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Misri katika mchezo wa raundi ya tatu kuwania kufuzu fainali ya kombe la dunia itakazofanyika mwakani nchini Urusi. Matokeo haya yanaifanya Uganda The Cranes kufikisha pointi 7 juu ya Misri wenye alama 6, na sasa kikosi hicho cha Moses Basena kinafunga safari kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano Septemba 5 mwaka huu. Huu ndio muonekano wa wakazi wa Uganda wakati wakiangalia mtanange huo na mara baada ya kupata ushindi.
Basi dakika hapa, dakika 94 zimemalizika. Uganda imeweza kuipiga Misri baada ya mechi ambayo ilikuwa kali kabisa. Uganda hoye! Lakini wengi wao labda hawakuwa na imani na timu ya taifa kwamba itaweza kushinda, lakini hatimaye Uganda Cranes kwa dakika ya 52 Emmanuel Okwi alifunga bao hilo ambalo wameweza kuhimili hadi dakika ya mwisho. Mechi imemalizika, furaha kubwa sana hapa eneo la Nkumba ambapo nimekuwa nikifuatilia mechi hii ya leo. Kasim Kaira, Azam Sports, nikiwa hapa.
Ni uchaguzi wako tu endapo utakunywa ya lita 1.5, lita 1, nusu lita ama robo lita. Wasawa maji ya kunywa Uhai tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, usiondoke.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Samatta, Mbwana Ali Samatta anatanguliza Tanzania. Mbwana Samatta, what a goal! What a goal! Goli maridadi kabisa, Mbwana Ali Samatta.
Ni Jumamosi hii mchezaji wa kimataifa Mbwana Samatta ataiongoza Tanzania dhidi ya Botswana kwenye mechi ya kimataifa kirafiki mbashara hapa Azam TV. Usikose.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Hashim Ibwe na nikushukuru sana kwa kuendelea kuangalia Azam TV. Uongozi wa Katamiwa Mtibwa Sugar umesema hauna sababu yoyote ya kuhusishwa na kufilisika kwa kituo cha kulea na kukuza vipaji vya vijana na wanawake cha Moro Youth cha mkoani Morogoro ambacho kinadaiwa kiko mbioni kufungwa. Kauli ya Mtibwa Sugar imekuja baada ya hapo jana uongozi wa Moro Youth kulalamika usajili wa baadhi ya wachezaji wake kusajiliwa Simba kutoka Mtibwa Sugar pasipo na kupewa hata shilingi kwenye usajili huo.
Makubaliano yetu ni kwamba tunachukua wachezaji kutoka kwao kwa makubaliano maalum kwamba iwapo mchezaji huyo atawa katika muda ambao atakuwa yuko Mtibwa, iwapo atakuwa ameuzwa kwenda klabu nyingine, ni kwamba tunagawana sehemu ya mauzo ya ile pesa tulopata kati yetu sisi Mtibwa na Moro Youth. Na hiyo imetokea kwa mchezaji kwa mfano Kichuya alipouzwa kwenda Simba, tuligawana zile pesa ambazo tulipokea kutoka Simba kwa mujibu wa makubaliano yetu yalivyokuwa kati yetu sisi Mtibwa na Moro Youth. Lakini kwa wachezaji ambao sasa wanakuwa labda wamekwenda mpaka wamemaliza wale mkataba wao kipindi walipokuwa pale Mtibwa, ni kwamba makubaliano yetu ni kwamba wale wachezaji ni wa Moro Youth, na maana wanatakiwa warudi katika kituo ili kama kuna klabu nyingine inayohitaji basi iende kwa wachukue kutoka Moro Youth, kwa kuwapeleka wachezaji wao, na hakuna ubabaishaji wowote. Inafika miaka 5 au zaidi toka tumeanza Makubaliano namna hiyo. Wachezaji wengi huko nyuma wameshapita, kina Kesi, kina na wengine ambao walitangulia huko nyuma kabla ya hawa wa sasa.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC kesho watashuka dimbani Azam Complex Chamazi kukipiga dhidi ya Transit Camp ya Dar es Salaam katika mchezo wa kirafiki utakaoanza majira ya saa 10 kamili jioni. Huyo hapa Jafari Idi Maganga.
Tunatarajia kwamba tutakuwa na mchezo wa kirafiki kesho siku ya Eid al-Hajj, na mchezo huu tutacheza na timu ya Transit Camp, timu ya jeshi. Transit Camp ni timu ambayo tayari ilishawahi kucheza daraja la Premier League siku za nyuma na baadaye ikashuka, lakini sasa hivi ni timu ambayo iko First Division. Kwa hiyo ni mchezo ambao mwalimu utamsaidia kuangalia kile ambacho amekifundisha na marekebisho ambayo ameyafanya tangu tumetoka katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Ndanda na kushinda ugenini. Kwa hiyo itamsaidia zaidi kuangalia format ile ambayo anafundisha wachezaji wanaweza wanaelewa vipi na afanye mabadiliko gani au afanye marekebisho gani kutokana na mchezo huo. Kwa hiyo huu utakuwa ni mchezo wetu wa mwisho kabla ya kukutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo anajaribu vijana wake kwa maana ya kuwaweka usawa sawa pamoja na kuwaweka tayari kwa mchezo huo dhidi ya Simba.
Burudani ya soka hiyo itakuwa mbashara ndani ya Azam TV. Kaa karibu tu na luninga yako. Timu ya Black Sailors inayoshiriki ligi kuu soka visiwani Zanzibar imelalamikia timu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara baada ya kumtumia mchezaji wao Majid Khamis Dudu bila ya kufuata taratibu za usajili. Mchezaji huyo alionekana katika mchezo wa ufunguzi wa msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Ndanda FC na Azam FC uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara, na inaelezwa kuwa alitumika kwa muda wa karibia dakika 75. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Black Sailor Issa Khatib Masiku, walishafanya mazungumzo na Ndanda pasipo kufikia mwafaka wowote wa kimkataba. Wanachoshangaa wao ni kumuona akiitumikia Ndanda wakati bado ana mkataba na Black Sailors. Khatib Masimu amesema wamepanga kwenda mbali zaidi kuhakikisha taratibu za usajili zinafuatwa kwa mujibu wa kanuni za uhamisho wa kila mchezaji kutoka timu yoyote. Wakati huo kikosi cha Ndanda FC kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa pili wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, na wameahidi kuutumia vyema mchezo huo kurekebisha makosa ya mchezo uliopita. Ndanda FC imeanza vibaya msimu huu wa ligi baada ya kuruhusu kupoteza katika uwanja wake wa nyumbani Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara walipokubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam FC.
Mbeya City na timu nzuri, Prison na timu nzuri. Kwa hiyo lazima tufanye maandalizi makubwa kuhakikisha kwamba tutakwenda kupambana na timu nzuri na ukizingatia huko nyumbani. Ingawa mchezo mpira hauna ugenini wala nyumbani, popote utakapocheza vizuri, utakapotengeneza nafasi na kuzitumia unapata matokeo. Kwa ujumla wake ni waambie watu ambao wanaisupport Ndanda, wanaipenda timu yao ya Ndanda, tumepoteza mchezo mmoja, tuna michezo 29 iliyosalia. Kwenye michezo 29, michezo miwili tunakwenda kucheza Mbeya, kwenye mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana wa kupata matokeo kule, watu waje watunge mkono, watuombee dua. Timu yao ni nzuri sana na vijana ambao wana uwezo sasa wa kupambana kwa kiasi kikubwa. Ni imani yetu tutapata matokeo tutakapokuwa tunacheza kwenye ardhi ile ya Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine.
Kufuatia matokeo mabaya ya wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa yakiwemo ya FEASA yaliyomalizika hivi karibuni kule nchini Uganda, wameishauri serikali kushiriki vizuri katika maandalizi ya awali ili kuongeza morali kwa wachezaji kufanya vizuri na kuliletea sifa taifa. Innocent Alois anakuja na taarifa zaidi.
Hii ni siku chache baada ya wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya michezo kwa shule za sekondari za Afrika Mashariki FEASA kituo cha michezo Alliance kurejea nchini mikono nyuma kufuatia kufanya vibaya kwenye michuano hiyo iliyofanyika nchini Uganda kuanzia Agosti 16 hadi 27.
Nikasema kwamba tatizo lilifanya kwamba tusifanye vizuri, baadhi yetu walikuwa ni bado waoga, uoga ulikuwa bado upo, na kocha wetu tulionaye tunaye kwa miezi miwili.
Uzoefu pia ulituangusha, afu pia wanalazimisha lazima timu yao ifanye vizuri, yaani wana ule ubinafsi kwamba ni taifa lao, walikuwa wanatufanyia muda mwingine hujuma.
Mbinu zao kule ni tofauti. Unajua ukiangalia hata uchezaji wa Tanzania na Uganda ni tofauti kidogo. Ndio maana hata ukiangalia timu zetu hizi zinapoenda kushiriki kule, hata Uganda timu ya taifa unakuta inafeli kutokana na aina fulani wanaocheza.
Timu pekee iliyofanya vizuri katika mashindano hayo ni soka wanawake walioshika nafasi ya 4 baada ya kutolewa kwa penalti.
Pamoja na kutolewa kwenye penalty, bado wanaweza nikasifu timu yetu ya kina mama ya football. Kuna performance ambapo hata mwakani inaweza ikachukua ubingwa au kufanya mambo makubwa. Kikubwa zaidi tumejifunza hata kwenye mashindano yajayo, training program yetu itabidi ibase kwenye tournament ya FEASA ili kuwajenga wachezaji wetu ni namna gani ya kufanya, nini kitokee na nini cha kifanyike.
Mkono mfupi wa serikali katika maandalizi ya timu ni sababu inayotajwa kurudisha nyuma juhudi za wadau katika kusukuma mbele gurudumu la michezo nchini.
Mimi naamini kwamba kitu kujifunza kwamba hata sisi pia tunaweza kufanya vizuri kama Tanzania, kama tukijipanga vizuri, serikali yetu ikakaa vizuri. Mimi naamini kwamba miaka ijayo basi tunawezekana pia sisi tukajitokeza tukaweza kufanya vizuri zaidi.
Wakati chama cha soka mkoani hapa kikitaka serikali kuunga mkono juhudi za wadau wa soka katika kuendeleza vipaji vya vijana, halmashauri ya jiji la Mwanza imesema ipo kwenye mkakati maalum wa kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo mashuleni.
Tuelekeze nguvu zetu kwenye soka la vijana. Tunaamini hilo ndio litatoa kimasomaso soka letu la Tanzania.
Kama halmashauri ya jiji tayari imeshaandaa shule mbili za sekondari kuhakikisha vijana wengine ambao wanajitokeza kwa kuwa na vipaji vizuri basi wanatunzwa, na tayari tunaendelea na mafunzo kwa walimu wa michezo.
Taarifa hiyo moja kwa moja basi inahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii hapa leo. Nikushukuru sana kwa yale ambayo umechukua wasaa wako kuanza kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka wakati huu ambako tunahitimisha. Shukrani za dhati pia zinaenda kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa Uhai. Kitoka hapa na kwenda kupiga lita yangu moja. Lamsik, endelea kuangalia Azam TV.